Conflict goes on within you. Do you agree?
Je, unakubali kwamba vita hii kati ya nia yako na ule mtu wa kale inaendelea katika maisha yako?
How many of you agree that it works? It's working in you.
Wangapi wanakubali kwamba inafanya kazi?
I'm not forcing you. In fact, don't because you came with me from Nigeria, also raise your hand. Based on your experience, do you agree that these things are there? And you battle and you fight.
Je, kwa maisha yako unakubali kwamba vita hizi zipo?
You battle. Sometimes after you do those things, you say, how can somebody like me do this kind of thing? Do you agree?
Tunakubaliana?
Do you not agree that after you profess that you are born again, it's not enough to handle those conflicts inside you?
Je, unakubaliana kwamba baada ya kutangaza,
I mean, by your own daily life, before I came, do you agree that these things are so?
je, unakubali mambo haya yako vile?
Then it means you need another touch of God.
Inamaanisha ni kumaanisha kwamba unahitaji uguso mwingine wa Mungu.
Just like the blind man was touched by Jesus,
Yule kipofu aliyeguswa na Yesu,
I said, how do you see now? The man said, well, the man was courageous actually. Because how can Jesus touch you like this and the thing will not just go at once? Are you hearing what I'm saying? Do you hear what I'm trying to say? The man was courageous to speak the truth to power. Courageously. To say, Jesus, it's true. But, you know, I see people twice. And Jesus said, So I can pray for someone, and yet the healing will not be total at once. Come, I give you another touch. Take. How do you see now? Now I see well. Now, do you agree?
yule kipofu aliyeguswa na Yesu macho yake, na baada ya kumuuliza kama anaona, akasema anaona watu, lakini anaona watu kama wawili wawili.
Because the
Alihitaji mguso tena ili aweze kuona vizuri.
argument for those who attack us, core holiness preacher, is that once you are saved, you are already, there's no other thing called second work. How can Jesus save you? And they argue that when Jesus said he saved to the uttermost. So what is the meaning of the uttermost? When the salvation is not enough to take care of the outward sins, and then you see how something, forget these things. It's not possible. But I'm telling you today that if you agree that these things happen in your daily life, then there is a need for another work of grace. And that work of grace is sanctification. Ask yourself, do I agree this inner struggle goes on after I have saved? And if true I am saved, then you need holiness.
Watu wengi ama watumishi wengi wanalalamika kwamba ukishaokoka mambo yote ya maisha, hauhitaji kazi nyingine ya kufanyika ndani yako.
Two,
Lakini kama unakubali kwamba vita hii inaendelea ndani yako, basi kuna kazi nyingine ya neema inahitajika kwa maisha yako.
am I willing
Namba 2,
and anxious and resolved to pursue until I get it?
je, nimekubali na ninataka kufuata hali hii mpaka niipate?
Am I willing?
Ninapenda, ninataka,
Having seen the need for holiness, for sanctification.
nimeona lile hitaji la utakatifu na utakaso.
Now, is there any inner motivation in me that makes me to see that I urgently need this
Kuna msukumo wa ndani unaokuonyesha kwamba unahitaji kitu hiki kwa haraka
to stabilize my Christian life,
ili kufanya maisha yangu ya Kristo yawe thabiti,
to put me on the plateau, on the point, at the point, or put me at a position where I can look left and look right and look up to God and say, by the grace of God, I am living holy life.
ili uwekwe ama upandishwe kwenye kiwango ambacho utaweza kuangalia pande zote na useme kwa neema ya Mungu nimetakaswa.
No encumbrance or sin in my relationship with God.
Hakuna dhambi ambayo inatatiza uhusiano wako na Mungu.
No interference in my heart.
Hakuna chochote ambacho kinatatiza moyo wako.
I don't regard iniquity in my heart.
Sidhamini dhambi katika moyo wangu.
No encumbrance of sin and evil
Hakuna dhambi katika moyo wangu,
And I'm willing to be sanctified.
na ninapenda na ninataka kutakaswa.
I'm anxious to be sanctified.
Ninapenda kutakaswa.
I'm ready to be sanctified.
Niko tayari kutakaswa.
I am ready to pay any price as far as God can give me grace to pursue this.
Niko tayari kulipa gharama zote ili Mungu anipe utakaso.
Number three, am I willing to give all to God?
Namba 3,
Myself, my family, my property, my reputation, my talent, my time, my everything to be used for Him, trusted for Him, and never withhold anything or take anything back away from Him. As long as I have given that thing over on the altar and I've offered it to God, and I'm waiting for God to respond to my sacrifice, which I have offered, which is my heart, which is my mind, which is my life, which is my all. I've given it over to the Lord. I'm not reserving anything. I'm not taking back anything. That which I have offered to God, I have given it over to God. And I'm waiting for God to send the fire from heaven to consume that sacrifice and take my life away from me, so that the life I will now live will no longer live for myself, but for His glory.
je, niko tayari kupeana vyote kwa Mungu kwa ajili yake na nimuishie mimi na familia yangu na kila kitu chote ambacho niko nacho na maisha yangu yafanyike dhabihu kwa Mungu?
Do I believe that God is able
Ninaamini ya kwamba Mungu anaweza
and is willing to sanctify me?
na anataka kukutakasa.
Do I believe?
Ninaamini.
Again, do I believe that His promises to sanctify me is sure, is steadfast, is entire, is complete?
Je, ninaamini kwamba ahadi yake Bwana ya kunitakasa mimi ni ya kweli na kamilifu?
Do I believe that God having promised to sanctify me, He is willing and able to sanctify me?
Ninaamini kwamba Mungu, iwapo Mungu ameahidi kunitakasa, anapenda na anaweza.
Do I then, seeing all these things, believe that He now will do it now in this service this evening?
Je, ninaamini baada ya kusikia haya yote ya kwamba Bwana anaweza kufanya hili leo katika ibada hii?
Am I now committing all to Him and I'm trusting that He can do it for me?
Je, ninaachilia yote kwake na kukubali kwamba anaweza kunifanyia hili?
If these questions are positive from your end,
Kama maswali haya unayajibu kwa njia ya sahihi,
I came this afternoon with the anointing and the power and the conviction
nimekuja siku ya leo na upako na neema.
and with a word from the Almighty to tell you,
Nina neno kutoka kwa Mungu kukwambia
if these things are true and you answer them correctly,
kama mambo haya kwako ni kweli na uyajibu kwa njia ya sahihi,
you will not leave here the same this afternoon.
hautatoka ulivyoingia hapa siku ya leo.
You will not. God will do it.
Bwana ataifanya,
For faithful is He who has promised, who also will do it in your life.
kwa maana mwaminifu ni yeye aliyeahidi, ataifanya kwa maisha yako.
Now, the evidence. After sanctification, then, fruits meet unto this experience are expected to come forth from your life,
Tuko kwenye ushahidi sasa wa utakaso. Baada ya hili kufanyika, kuna matunda yanayofaa kuonekana kwa maisha yako,
indicating the gracious work of God in your heart and life.
ikionyesha kazi ya neema ya Bwana katika moyo wako na maisha yako,
That this gracious work can be done in your heart and in your life.
ya kwamba kazi hii ya neema inaweza kufanyika katika moyo na katika maisha yako.
What evidence? Number one,
Ushahidi wa kwanza, upendo uliokamilika.
perfect love. Your love for God
Upendo wako kwa Mungu
will be perfect.
utakuwa mkamilifu.
The sanctified heart is rooted and grounded in love.
Moyo uliotakaswa umewekewa misingi ya upendo.
Your heart is submerged into the ocean of love.
Moyo wako umezamisha katika ziwa la upendo,
Love for God.
upendo kwa Mungu.
Hear, O Israel, the Lord thy God is one Lord. And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy might, with all thy strength.
Biblia tena inasema utampenda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa Nafsi yako yote, kwa roho yako yote.
You will love the Lord.
Utampenda Bwana.
Your love for the Lord surpasses every other affection.
Upendo wako kwa Mungu unapita upendo ama hisia zingine zote zile.
It will be evident in your love for family, love for friends, love for humanity, love for believers.
Utakuwa juu ya upendo wako kwa familia, kwa marafiki na kwa wengine wote.
I was kidnapped
Alitekwa
alongside with three other brethren, ministers with me, on our way for a conference.
na ndugu wengine watatu wakienda mkutano,
And when we were kidnapped,
na tulipotekwa
I stopped to wee, to micturate, to urinate.
walisimama kujisaidia mahali.
As I stopped, at the point I asked the brother driving us to stop,
Aliposimama mahali, alimuuliza dereva kusimama.
that was the exact point where the armed men were.
Mahali pale pale ndipo majambazi walipokuwa
Bandit, heavily armed with rifles, assault rifle, AK-47.
wakiwa na silaha kali na bunduki za AK-47.
As we stopped,
Tuliposimama,
on the other side of the road where I was, they were not there. But on the other side of the road, they were there.
yeye alikuwa upande huu na wengine walikuwa upande mwingine wa barabara.
They came up and began to shoot.
Walitoka wakaanza kupiga risasi.
Shut down, empty a magazine into the engine of my car.
Wakapiga marisasi kwenye injini ya gari.
The car shut down, the car couldn't move.
Ile gari haingeweza kutembea tena.
But when I started hearing gunshots, when I began to hear gunshot, immediately I dived.
Wakati nilisikia mlipuko wa risasi,
I dived
hapo hapo akaanguka, hapo hapo akaanguka chini
into the ground. And within a few minutes, I had crawled a distance like a military man.
na akatembea kutumia mikono yake akaingia kwa pori.
I learned that from Boys Brigade. I learned that from Boys Brigade. I was a Boys Brigade before.
Alikuwa scout kabla wakati ule.
So I learned that skill from there. I didn't forget.
Alikuwa na ufahamu ule.
I have not done that for like 30 years, but I didn't know that the skill is still there. Skill is skill.
Hakujua kwamba bado ana ule ujuzi.
I had crawled to some distance into the bush.
Alitumia ujuzi ule wa scout,
They didn't see me. They didn't see me.
hawakumuona.
So, but in the bush, when I arrived, I looked around, I saw that there was no blood. Because at that point, even a bullet gave me, I wouldn't know.
Baadaye nikajiangalia nikaona sina damu.
Yes, I wouldn't know. So when I go to where I settled down, I look around, I didn't see bone, I didn't see blood, I didn't see, I checked myself, oh, there was not any fracture. I said, ah, victory number one. Then I looked back to the road, not far, not far, just short distance, not far. I saw that the bandits, 8 of them, on the roadside, more are in the bush, just by the bush for reinforcement. I saw that they have captured the remaining 3 brethren and carried them and were entering the bush with them to go finally with them. The love I have in my heart for those brethren could not allow me to allow them to go with these men where I can no longer give account or know their state, what is going on with them. That love in me that can make me to lay down my own life. My own life. I have escaped. They are in captivity. But because of the love of Christ that constrains me, that compels me to also lay down my own life for their sake, made me to shout from the bush and raise my hand and walk out and surrender myself to go with the 3 of them. And something tells me, you live together or you die together. Love.
Sasa
See, not easy. I don't know if you think it's easy. If it's easy, try it.
walipotekwa na majambazi, yeye alifaulu kutembea na kujificha, lakini wale marafiki zake watatu, watumishi wenzake, aliwaona kutoka eneo alilojificha wakiwa wametekwa na wale majambazi wanaenda nao. Kwa sababu ya upendo aliokuwa nao na watumishi wale wenzake, ilibidi yeye akajisalimisha kwa wale majambazi ili waende pamoja na ndugu zake. Kama ni kuuawa wauawe wote, kama ni kuachiliwa waachiliwe wote, kwa sababu ya upendo aliokuwa nao na ndugu zake. Na huo ndio upendo mkamilifu.
I lay down my life
Aliachilia maisha yake.
The probability to come out alive is 50
Yaani ule uwezekano wa kutoka uhai eneo lile ni 50.
over 2.
Ni 1 kwa 2.
I could die, I could come out. In fact, the probability to die is 100% because they were already shooting.
Angekufa ama atoke uhai. Kulikuwa na uwezekano wa kufa maana walikuwa tayari wanapiga risasi.
I laid down my life. When your love for a brother has not reached the point you can lay down your life for that brother to live, we are short of the character of Christ.
Wakati upendo wako hujafika kiwango cha kuachilia maisha yako kwa ajili ya ndugu yako, bado hamna upendo ndani yako.
How many of us used to stay where overcome we go? They run into the snow and leave the wife behind. Am I correct? They run. And the reason why they run is that at least I can stay alive to take care of the children. What about the wife of your youth? Your wife and your children, who come first to your life?
Je, mke wako na watoto?
Who should you lay down your life for?
Mke wako na watoto, nani anakuja kwanza kwa maisha yako?
Wife or children? Wife or children? Wife. But the men will run. They won't stay. And the reason in their mind is that so that even if something happened to the woman, I can marry another woman and say, give me children to take care of these other ones. What am I saying? Perfect love.
Upendo mkamilifu,
Perfect love.
upendo kamili,
The life of that sanctified believer
maisha ya mwamini aliyetakaswa.
is grounded, is rooted, it swims in the ocean of love. Recently, is this paper for me?
No.
Okay. A brother cursed me,
Ndugu mmoja akaniita, akanipigia simu,
insulted me,
akamdhihaki,
threatened me.
akamtishia.
Why?
Kwa nini?
He was doing a wrong thing.
Alikuwa anafanya jambo lisilofaa na akamkataza kulifanya.
And I said, don't do it. He threatened me.
Akanitishia.
Then he ran into problem.
Akaingia kwenye matatizo,
Problem that demanded hundreds of dollars.
shida ambayo ilihitaji fedha nyingi.
And came back to me.
Akamrudia
Without even apologizing for all the curses he rained on me.
bila hata kuomba msamaha kwa yale yote aliyotenda.
I raised the money and I gave it to him.
Nilichukua hizo fedha nikampatia.
I said, take.
Mwambie chukua.
I didn't abandon him in his affliction. No, I didn't leave him.
Sikumwacha.
Love.
Upendo,
The heart of the sanctified
moyo uliotakaswa,
is rooted and grounded
msingi wake ni upendo.
in love. I ask you,
Na kuuliza,
do you love?
unapenda? Ama ndani yako kuna upendo?
If you love, will you gossip? If you love, will you gossip?
Kama unapenda utasengenya?
If you love, will you backbite?
Kama unapenda utasengenya?
If you love, will you slander?
Ukipenda utasengenya?
If you love, will you hate?
Ukipenda utachukia?
If you love, will you talk evil of another person?
Ukipenda utaongea kinyume cha mwenzako?
It's grounded in love.
Moyo uliotakaswa msingi wake ni upendo.
He is made perfect in love. He puts on the breastplates. Breast. You know breast? Women know breast. We meant to have our small, small breast. Breast is here and here. Plates. Plates that covers the heart. Breast plates of love.
Moyo uliotakaswa umefunikwa na kifuniko cha upendo.
That means
Hiyo inamaanisha
your heart is protected by love.
moyo wako umelindwa ama umechungwa na upendo.
What comes out of your heart is love.
Kinachotoka kwa moyo wako ni upendo,
Not only breastplate of love.
sio hicho tu.
He consistently Works and walk in love.
Mtu aliyetakaswa anatembea na kufanya kazi zake katika upendo
Consistently.
kwa hali ya kufuatisha.
Works
Anafanya kazi zake
and walk
na anatembea
in love.
katika upendo.
Perfect love.
Upendo mkamilifu ni ushahidi wa moyo uliotakaswa.
That's the evidence. It is not possible for you to show the kind of love that Christ manifested without being sanctified.
Sio rahisi kwako ama haiwezekani kuonyesha upendo kama wa Kristo bila moyo wako kutakaswa.
If anybody tells you it's possible, the word of God tells me to tell you it's not possible.
Yeyote akikwambia inawezekana, neno la Mungu linaniambia nikwambie haiwezekani.
Number two, right motives.
Namba 2, nia njema.
Right motives.
Nia njema.
Love worketh not evil to his neighbor.
Upendo haufanyi maasi ama maovu kwa jirani.
Love seeketh not her own.
Upendo hauna ubinafsi.
Love thinketh no evil.
Upendo hauna kufikiria mabaya.
Love rejoices not in iniquity.
Upendo haufurahii katika dhambi.
It seeks not her own. It seeks not her own.
Je, sio kwa hali yetu?
It does not strive for his own.
Upendo haung'ang'anii kwa ajili ya mwenye upendo,
He does not fight for his own.
ajipiganii mwenye upendo.
When I want something and another want it, but if we will strive before I get it, love will let it go.
Kama nikipenda kitu na mwenzangu apende, kama tutapigana hili nipate, ninaachana nayo.
I want something, another one wants something.
Ninahitaji kitu, mwingine anahitaji.
But if we have to fight
Iwapo tutapigana
and I grab it and run away with it, and then the other is left happy, angry, dissatisfied.
ili niichukue na nikimbie naye, na huyo mwenzangu aache,
No.
na huyo mwingine haache bila furaha.
That love manifests faith that if I lose it, if it is mine, God will still find another one and give it to me.
Upendo utaniambia kwamba hata nikiipoteza, hata kama ni yangu, Mungu atafanya njia ya jingine.
If I lose this, does God have 1001 means to get this same thing for me? If the answer is yes, I let it go.
Kama Mungu ana uwezo wa kukupa hicho kitu, hata ukikipoteza unakiacha.
This love does not hold tightly to anything.
Moyo huu haushikilii chochote,
It seeks not her own.
hauna ubinafsi.
Once it is to my advantage, I will not use that advantage over others.
Chochote ambacho ni cha kwangu sitatumia hali hii kutumia cha wengine.
It does not seek her own.
Hauna ubinafsi,
It worketh no ill.
haufanyi maasi,
It does not hurt.
hauvunji moyo,
It does not do evil.
haufanyi maovu.
Something evil has happened to your neighbor. You say it serves him right.
Kama chochote kimefanyikia jirani yako vibaya,
That is not the language of love. Love does not have that language.
moyo ulio na upendo hautafurahia hayo mabaya.
The evidence of the sanctified life.
Ushahidi wa moyo uliotakaswa, nia nzuri,
Right motive. His motives are purified.
nia imetakaswa,
His motives are pure.
nia ni safi,
No string attached to it.
hakuna kilichounganishwa na hiyo nia.
I show a sister love. I show that love without any string attached to it.
Iwapo utamwonyesha dada upendo, ni upendo ambao hauna kingine.
If I want to give a sister gift and I don't want the sister to know or to change her sense of judgment towards me, then I wrap the gift inside envelope without my name there. I drop it.
Kama anahitaji kumpa dada zawadi na sihitaji awe na mawazo mengine, ninafunga ile zawadi bila kuweka majina yangu pale.
The sister does not know that. She doesn't know that that gift came from me.
Hatajua kama zawadi ile imetoka kwangu,
But there's no motive, ulterior motive.
kwa sababu hakuna nia tofauti,
It's not string attached to it.
hakuna chochote kimeunganishwa pale.
I'm not perverting her sense of judgment.
Sitafuti kubadilisha nia na mawazo yake.
I do something good for another person. I don't seek worship after that good thing has been done. I'm not seeking worship.
Atafuti kuabudiwa ama kutambulika, atafuti heshima,
I'm not seeking honor from it. It works not ill.
Haifanyi maasi ama maovu.
He has a single reason and eye to please the Lord at all times, in all things.
Ana sababu moja tu ya kumpendeza Mungu.
Whatever he does in secret or in private, it is for
Chochote mtu aliyetakaswa anachofanya kwa siri ama kwa umma ni kwa utukufu wa Bwana.
you are only pursuing the glory of God.
Anatafuta utukufu kwa Bwana.
You are not pursuing personal ambition,
Ana chochote cha kibinafsi anachokitafuta.
personal satisfaction,
Atafute kutosheleka kibinafsi, atafute faida binafsi.
personal benefits. No. Right motive. Number three, we will see unity.
Namba 3 ni umoja.
We see oneness.
Umoja na ushirikiano.
He finds fellowship amongst other believers. A sanctified life.
Maisha yaliyotakaswa
He finds fellowship among other believers.
inapata ushirika na ndugu wengine,
He identifies and unites with the brethren.
anawatambua na kujiunganisha na wapendwa.
He's not always controversial.
Yeye apingi kila wakati.
Let's go right. No, me, I'm going to go left.
Tukienda huku yeye anaenda huku.
Bro, what is it? I just feel like going left.
Anasikia tu aende kinyume.
I just feel like going alone.
Anasikia kwenda peke yake.
Why, brother?
Kwa nini ndugu?
Everybody should go this direction, no?
Kila mmoja anaenda huku,
Why must all of us go here? Somebody should go in the opposite.
lakini mtu asiyetakaswa ataenda kinyume.
And I choose to be the one to go the opposite.
Na yeye ndiye ameamua kwenda kinyume.
No, he's united. You hear people say that nobody loves me in this church. How?
Utasikia mtu akisema hakuna anayenijua kwa kanisa hili.
How is it that nobody loves you in this church?
Na itakuwaje hakuna mtu anayekujua ama kukupenda kwenye kanisa hili?
Only you, nobody loves.
Wewe tu hakuna anayekupenda.
You have problem.
Uko na shida.
You are the one that has problem.
Ni wewe uliye na shida.
Right motive, oneness and unity.
Umoja na ushirikiano.
He speaks the same thing with other believers.
Anaongea pamoja na wengine.
He is perfectly joined together in the same mind and the same judgment.
Ameunganishwa na wale wengine kimawazo.
One of the reasons why Jesus prayed for the disciples for sanctification is that they all might be what? One.
Sababu moja ambayo Yesu aliwaombea wanafunzi utakaso ni ili wote wawe kitu kimoja.
That we all might be one. That we all might be one.
Ili wote wawe kitu kimoja.
Again, number 4, evidence.
Namba 4,
There is inner victory and freedom.
ushindi wa ndani na uhuru. Namba 4,
That agitation, turmoil, the fight inside, the conflict that is inside,
ile vita ya ndani, yale mabishano ya ndani,
the constant battle that is coming up from within the mind.
ile vita ya kimawazo, kiakili,
You will receive power, divine enablement to establish your victory and conquer that battle in the mind.
utapokea nguvu ya kuweza kutuliza na kuishinda vita hiyo ya ndani.
So there is going to be inner victory.
Kutakuwa na ushindi wa ndani,
That struggle, you will overcome it.
hiyo vita utaishinda.
There will be victory.
Kutakuwa na ushindi.
It makes you very holy so that you become part of the glorious church of Christ.
Inakutakasa, unafanyika sehemu ya kanisa takatifu la Kristo,
The church that is glorious within and without.
kanisa ambalo ni takatifu ndani na nje.
Ephesians 5:26-27 says that he might present it to himself a church that is a glorious church, not having spots or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and that without blemish. When God sanctifies you, you are free and free indeed.
Waefeso 5:26-27 inaongelea kuhusu kanisa takatifu lisilo na mawaa.
Then we see inner and outward holiness.
Namba 5 ni utakatifu wa ndani na wa nje.
Inner and outward holiness.
Utakatifu wa ndani na nje.
We see you dress well. That's outward holiness.
Tunaona umevalia vizuri, huo ni utakatifu wa nje.
We see you comport yourself very well. That's outward holiness.
Umejiweka vizuri, huo ni utakatifu wa nje.
Your language is not language of roughness. That's outward holiness.
Lugha yenu si lugha ambayo haifai, huo ni utakatifu pia.
You speak with consideration of how others feel. That's holiness.
Unaongea kwa kujali vile wengine watachukulia maongezi yako.
Your speech is seasoned with grace. That's holiness.
Mazungumzo yako yana neema, huo ni utakatifu.
You don't give room for any form of uncleanness around your life. That's holiness.
Umekataa kukubaliana na namna yote ya uasi kwako.
You obey All the commandments and the word of God. That's holiness.
Unatii sheria zote na mambo yote ya Mungu, huo ni utakatifu.
You walk in all his commandments blameless. That's holiness.
Unaongea ndani ya maagizo yake, huo ni utakatifu.
All this new wave of false doctrine, agitation on tithe and no payment on tithe, you're not part of that argument.
Hii injili ya kisasa, wewe sio sehemu ya mambo kama hayo.
They say people should no longer pay tithe because pastors are eating tithe. Pastor, do you eat tithe? Do you eat tithe? People's tithe, do you eat?
Je, unatumia fungu la 10?
So even pastor eats tithe, why shouldn't you obey the word of God? Why shouldn't you obey the word of God?
Kwa nini utii neno la Mungu?
So the argument now is that people should not pay tithe.
Kwa hivyo sasa mjadala ni kwamba watu wasilipe fungu la 10 kwa sababu mchungaji anaikula.
Tithe is an Old Testament tithe. Tithe is an Old Testament thing.
Wanasema fungu la 10 ni kitu cha Agano la Kale.
Tithe is the law, and we are not operating under the law. You know, these people don't even know the word of God.
Wanasema fungu la 10 ni sheria na tuko chini ya sheria.
These people don't even know the scriptures. When Abraham paid tithe, was there a commandment?
No.
Huh?
Wakati Abrahamu alilipa fungu la 10, je, kulikuwa na sheria?
Was there a commandment? Was Moses born at that time? Was there law? Was there status? Was there judgment? When Jacob told God that of all you will give me, I will pay the tithe of it to you, was there commandment? Huh?
Wakati fungu la 10 lilianza hakukuwa na sheria, haukuwa wakati wa sheria. Hata Musa mwenyewe hakuwa amezaliwa.
They are all charlatans.
Wote ni wahubiri wa uongo.
You obey all the word of God.
Unatii neno lote la Mungu kama ushahidi.
That's the evidence. Follow peace with all men and holiness without which no man
Fuata amani ama tafuta amani na watu wote na utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu bila.
shall see the Lord. So you will see these evidences in your life.
So utaona ushahidi huu ama utaonekana ushahidi huu katika maisha yako.
You wake up in the morning, you are devoted to God.
Unaamka asubuhi unajipeana kwa Bwana.
You go on your knees, you pray.
Unaenda kwa magoti unaomba.
You receive that inner victory.
Unapokea ule ushindi wa ndani.
You separate yourself from all evil.
Unajitenga na uasi wote.
Not just evil, appearances of evil.
Sio uovu tu bali muonekano wote wa uovu.
Appearances of evil.
Muonekano wa uovu.
I see some people do certain things and I want to talk about it.
Ninaona watu wakifanya mambo fulani na ningependa kuyaongelea.
How do sisters see this? Sisters, let's think about this. How do you see this?
Dada, je, mnaliona hili vipi?
A man carry you on machine,
Mwanaume amekubeba on?
puts you in the front. Machine, motorcycle, motorbike.
Mwanaume anakubeba kwenye pikipiki, alafu anakuweka
A man carries your motorbike, puts you to sit in his front,
anakufanya ukae mbele yake kwenye pikipiki, anamweka mwingine upande wa nyuma,
puts another one at the back, and ask the two of you so that you don't fall. At the back, hold the one at the front hand like this, and he's sitting in the middle of you.
anamuuliza aliye nyuma ili msianguke, apitishe mikono amshike yule aliye mbele, yeye yuko katikati.
Sisters, how do you see that one?
Dada zangu, mnalionaje hili?
Is it okay?
Ni sawa?
Now, I want you to answer me.
Naomba mnijibu.
All these your gallops, to enter gallop and come up, enter gallop and come up. As you march gallop, sometimes at the point you will be marching the gallop deliberately so that your two breasts will be hitting at the back, hitting at the back as he moves. Is that okay?
Kwa sababu ya barabara zilivyo, mtakuwa mara nyingi kifua kinagusa mgongo wake, matiti yako inagusana naye. Je, hilo linafaa?
Answer me now.
Naomba mnijibu, linafaa?
Answer me. Is that okay? Now, having been sanctified,
Unapokuwa umetakaswa,
how do you keep and maintain this experience so that you don't lose the sanctification experience? How do you maintain it?
je, utadumishaje utakatifu ili usije ukaupoteza?
I said it yesterday.
Nilikasema jana,
Separation brings you to where you are sanctified.
kujitenga kuna kuleta katika eneo la kutakaswa.
If you stop that separation, will you remain sanctified?
Ukiacha kujitenga, je, utabaki kuwa umetakaswa?
So the consecration The separation from evil and the dedication to God that brought you to the point where the Spirit of God comes upon you and sanctifies you must continue to keep you sanctified.
Kule kujitenga na kujipeana kwa Mungu ukatakaswa kunafaa kukudumisha katika utakaso ule.
The complete abandonment to God and to keep yourself in the grace of God.
Unafaa kujitoa kabisa na kujitenga kabisa na kukaa kikamilifu kwa Mungu.
Number two, you must continue to believe since it was obtained by faith.
Unafaa kuendelea kuamini kwa sababu ulipokea utakaso kwa imani.
Continue to exercise faith.
Endelea kufanyisha imani kazi.
The just and the justified shall live by faith.
Kuwa mwenye haki na mwenye haki ataishi kwa imani.
3,
Namba 3,
you must continue in the life of purity.
lazima uendelee na maisha masafi.
You must continue in the life of purity.
Lazima uendelee na maisha masafi.
The things you have been cleansed from, don't go back to them.
Zile vitu umetakaswa kutoka kwazo usirudie tena.
The things you have been weaned from, don't go back to it.
Vitu ambavyo umeviacha usivirudie.
Again, you must live continually in the spirit of self-denial.
Lazima uishi maisha ya kujikana mwenyewe.
Self-denial.
Kujikana mwenyewe.
Constantly in self-denial.
Kujikana mwenyewe.
Daily crucifixion of your self-life must be a daily duty of the sanctified.
Kuusulubisha mwili kila siku kunafaa ili kudumisha utakatifu.
We must deny ourselves of everything sinful and everything that is doubtful. Anything that you want to do and there is a doubt in your mind to doing it, then you don't do it. Because if you do it, you have sinned.
Chochote ambacho kina wasiwasi ama kina hofu wakati unajaribu kukitenda ukiache, maana kitakuwa ni dhambi.
You must also be watchful. Live in the spirit of watchfulness. Watch over your heart. Watch over your tongue. Watch over your eyes. The things you allow your eyes to see, watch over them. The things you allow the tongue to say, watch over it. The things you allow your ears to hear them, watch over them. The things you do, watch over it.
Kaa maisha ya umakini. Chochote ambacho unakiangalia uwe makini, chochote unachokisikia uwe makini, chochote ambacho unashirikiana nacho uwe makini.
Watch against temptation of Satan and resist temptation every moment it comes.
Mpinge shetani kila mara anapokuja kwa njia ya jaribu.
You must associate with believers that believe in holiness.
Lazima ushirikiane na watakatifu na watu ambao wanaamini utakatifu.
Look up here. A holiness minister cannot be a friend to a minister who does not believe and live in holiness.
Angalia huku mbele. Mtumishi wa utakatifu aweze kuwa na ushirika na watumishi ambao hawaamini utakatifu.
One day you will abandon holiness.
Siku moja hatauacha utakatifu.
I've seen a minister I invited to my pulpit to preach.
Nimeona mtumishi mmoja nilimuita kuhubiri,
Believe in holiness, but maintain friends outside holiness.
aliamini utakatifu, akaweka marafiki nje ya utakatifu.
Today, that minister is back to the world.
Leo amerudi duniani,
The minister has preached on my pulpit before.
amehubiri kwetu.
So, that is it. You have to surround yourself with people that believe in holiness.
Shirikiana na watu ambao wanauamini utakatifu,
You talk about it every time.
muongelee hilo kila wakati.
You live in holiness every day.
Unaishi katika utakatifu kila siku,
You strengthen your conviction every day.
unaweka imani yako ya utakatifu nguvu kila wakati.
You must be faithful to the teachings and drawings of the Holy Spirit.
Uwe mwaminifu kwa mafundisho na mvuto wa Roho Mtakatifu.
You have to follow the promptings of the Spirit of God.
Lazima uelewe Roho Mtakatifu
That's how to maintain and retain your holy lifestyle.
anapokusemesha ili udumishe utakatifu.
You must maintain a sound devotional life,
Lazima udumishe maisha ya ushirika na Bwana,
sound quiet time,
wakati mtulivu wa kusema na Bwana, kusoma Biblia kila siku,
daily Bible reading, daily fellowship with God in His Word.
ushirika na Bwana kila siku na neno lake.
You must constantly aim at growing in grace.
Utaendelea kukua katika neema,
You grow in grace.
utakuwa katika neema,
You live in grace.
utaishi kwa neema,
You embrace all the means of grace.
utashikilia njia zote za neema.
You grow in grace. Again, you must live constantly under the sense of the presence of God, what we call practicing the presence of God.
Utaishi katika uwepo wa Bwana siku zote.
Practicing the presence of God. What does that mean? Anything that leads to sin, you don't do it.
Chochote ambacho kitakuongoza kutenda dhambi huwezi kukitenda.
Your consecration to God goes beyond just avoiding sin. You avoid sin, you avoid everything that leads to sin.
Kujitenga kunaenda zaidi ya kuacha dhambi. Unaacha na chochote ambacho kitakupelekea kutenda dhambi.
The prudent foreseeth evil and hide himself.
Mtu mwerevu huiona dhambi na kujificha ama kuiondokea.
You see something afar, it can lead to sin.
Anaona kitu kwa mbali ambacho kinaweza kumuongoza kumkosea Mungu,
You depart from that way and you keep yourself away from it.
anaondoka kwenye njia ile na unajiweka kando na dhambi.
Again, you must live the life of prayer.
Lazima uishi maisha ya maombi,
Not only when we come to church you pray.
sio kule tunakuja, sio wakati ule tunaingia kanisani tu.
Alone with God in prayer. Alone with God in prayer.
Maisha na Mungu katika maombi,
You pray every day.
kuomba kila siku.
You must also oppose sin of every name and kind without any compromise.
Lazima upinge dhambi kila wakati bila kukubaliana naye.
You must oppose sin.
Lazima upinge dhambi,
Oppose sin. Don't agree with sin. Expose sin.
ipinge dhambi, usikubaliane na dhambi.
Be careful how you consider impulses and impression as a teaching of the Spirit. Be careful. There are some people that claim that they are always in the Spirit.
Kuna watu ambao wanadai siku zote wako rohoni,
They are always in the Spirit.
wakati wote wako rohoni.
Anything that comes to their mind, the Spirit of God has told me this.
Chochote kinachokuja kwa mawazo wanasema kwamba Roho ameniambia, Mungu ameniambia hivi,
God has told me this. Holy Spirit led me this.
Roho Mtakatifu aliniambia hivi, Mungu aliniambia hivi, Mungu kaniambia.
God told me this. God told me this. When I talk with you and you mention God told me this, God told me this, God told me this for 2, 3, 4, 5 times in one contact and one conversation, you're already a suspect to me.
Nikiongea nao halafu uniambie Bwana kasema mara zaidi ya 5 kwa mazungumzo mamoja, nitaanza kukushuku.
I may not show I am obviously not going to show it to you.
Sitakuonyesha.
I will not show it.
Sitakuonyesha.
But deep in my heart, say, you know this guy?
Lakini kwa moyo wangu tabaki na maswali.
Be careful with him. Be careful with him.
Kuwa makini na mtu kama wewe.
You know why you have to be careful?
Kwa nini huwe makini?
Paul the Apostle.
Paulo mtume.
Is there any of us today that can be so anointed like Paul?
Je, kuna mtume leo anaweza kuwa amepakwa kama Paulo?
I want to know the man of God that is anointed like Paul in the world today.
Nataka kumjua mtu wa Mungu aliyepakwa kama Paulo duniani kwa sasa.
Is there any of us today that can be so close to God that God will say, Abraham, my friend?
Je, kuna anayeweza kuwa karibu na Mungu kama Abrahamu ambaye Mungu anaweza kusema kumuita rafiki yake?
Go and check the scriptures. How many times did God appear to Abraham
Nenda tafuta kwenye maandiko ni mara ngapi Mungu alijitokeza kwa Ibrahimu na akasema naye.
and talk with him? How many times did Paul have revelation?
Mara ngapi Paulo akawa na ufunuo?
How many times did Paul say, God spoke to me?
Mara ngapi Paulo akasema Mungu ameniambia?
So these ones that claim they know God more than Paul.
Hawa wanaosema kwamba wanamjua Mungu kuliko Paulo,
I was in the toilet. Jesus appeared to me in the toilet. Uh-huh. Toilet?
kwenye chumba cha kujisaidia Mungu kanitokea pale.
The things going on in toilet that is so dirty. God is in urgent. God is in hurry to talk to you. He will not allow you to even finish that smelling thing to come out.
Ni kumaanisha Mungu ana haraka sana mpaka akuongeleshe kwenye choo.
I was walking on the street. Jesus talked to me.
Nilikuwa natembea kwenye mtaa, Yesu akanisemesha.
You know, I'm telling you as one who has seen a lot. I was in a meeting and I was using red pen to circle my Bible, striking scripture, circle it. Then somebody said, Brother Sambo, as you are marking your Bible now, Holy Spirit just spoke to me and said that as you are marking your Bible, you are adding to the Word of God.
Alikuwa kwenye mkutano na alikuwa na kalamu, alikuwa ana mark Biblia yake. Alipokuwa anaimark, mtu mmoja akamwambia kwamba Bwana amemwambia kama vile anavyo mark Biblia yake anaiongeza Biblia.
And as far as I knew her that time, she was an authority in hearing from God for people.
Na
She was an authority in hearing from God from people.
wakati ule yule mtu alikuwa ni kama mamlaka ya kusikia Mungu kwa ajili ya watu.
Now the Holy Spirit said that that line I drew inside Bible, I've added to the word of God.
Na Bwana akamsemesha kwamba ile mstari aliyochora Biblia kwamba ameongeza kitu kwenye Biblia.
I was in another meeting.
Nilikuwa kwenye mkutano mwingine,
All my sermons are inside this iPad.
mafundisho yangu yote yako kwenye kifaa hiki.
After I finished the next day, they came to me, ministers, all the ministers in the church came to me looking very serious.
Baada ya kumaliza mafundisho, wale watumishi wote wakaja kwangu
Looking very, very serious.
wakiwa makini sana.
They have prayed and God have encountered them last night.
Walikuwa wameomba na Mungu akawatembelea usiku uliopita,
That Jesus said that I should not use iPad to preach.
na Bwana akawaambia sifai kutumia kifaa hichi kuhubiri,
That the Bible says it's a book, that iPad is not a book.
ya kwamba Biblia ni kitabu na hiki kifaa sio kitabu.
You know, these people that always say Jesus say.
Hawa watu ambao wanamuona Yesu kila wakati,
Jesus say.
Yesu anasema
When this Bible was written, was it in this form?
Biblia ilipoandikwa ilikuwa kwenye kifaa kama hiki.
Answer me now. When this Bible was written, was it a book like this?
Je, Biblia ilipoandikwa ilikuwa kama hii?
Was it a book like this?
Biblia ilikuwa hivi ilipoandikwa mara ya kwanza?
So why are you telling me that Jesus said there must be a book that must be opened with paper like this?
Je, kwa nini unaniambia basi lazima iwe ni kitabu?
What is most important is the word. Is the word consistent with the scripture?
Kilicho cha maana ni neno lililoandikwa pale.
Because I'm under their control, the next day I drop my iPad.
Kwa sababu nilikuwa chini ya mamlaka yao, siku iliyofuata nikaacha kifaa changu.
My concern is they say Jesus said. If they told me their tradition is that I should not use iPad to preach, that's okay. But they say Jesus met them last night in Revelation, and the entire church came and sat down and made me. So be careful of using the name of Jesus.
Kuwa makini katika kulitumia jina la Yesu.
A holy man does not use the name of God in vain.
Mtu mtakatifu alitumii jina la Yesu bure.
You will lose your consecration and sanctification.
Utapoteza utakaso.
By when you consistently say all these things, you lie against the Spirit of God.
Wakati unaongelea jambo hili mara kwa mara,
Read the best writer on holiness. The best writer on holiness, read their books.
Waandishi wa utakatifu wale wazuri, soma vitabu zao.
Read.
Soma.
A soul without knowledge is not good.
Nafsi sio na elimu sio nzuri.
Read. What did I say? Read.
Soma.
Buy books and do what? Read.
Soma, nunua vitabu uvisome.
Say it again. Read. Say it. Read.
Soma.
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 Soma. Read.
Soma vitabu vya utakatifu.
Soma vitabu takatifu.
Soma vitabu vya utakatifu.
Everybody say read. Read about John Wesley.
Soma kuhusu John Wesley.
Read about John Fletcher.
Soma kuhusu John Fletcher.
It's very easy to read about them now.
Ni rahisi sana kusoma habari zao.
Just Google John Fletcher. You see all the writings will be out in Google.
Ni rahisi kuwapata kwenye kifaa chako cha simu.
Sit down one day and read.
Kaa chini wakati mara kwa mara na usome.
I have never taken any writing of John Wesley and John Fletcher. These are world standard. All of us today that has anything to do with holiness, we derive our inspiration from these two.
Waandishi hawa wawili John Fletcher na John Wesley ni maarufu katika kuandika mambo ya utakatifu
Both in life. John Wesley had a very rough wife.
katika maisha. John Wesley alikuwa na mke mkorofi.
When I say rough, rough.
Ninaposema mkorofi namaanisha ukorofi.
The woman that will wait for him when he comes back from preaching, she will hold the locks because his ear has locks, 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 locks. She will grab them and pull them upside down, pull them up and down, and pull them and pull John. And Henry John will be following her. He became, as far as that woman is concerned, he is paralyzed. John will follow her as she pulls, follow me now. She will pull, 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 pull on the wall. John will hold his head like this.
Mwanamke ambaye John Wesley mume wake mhubiri, akitoka kuhubiri atashika nywele zake, atamvuta nywele zake, ampeleke amgongeshe kwa ukuta.
She will wait.
Atangoja
When John is about to preach, she will walk into the church and bring letters that Various sisters all over the world were writing to him because it was John Wesley after the apostles, and the immediate disciples, Ignatius, Polycarp, that outlived the apostles.
wakati mume wake yupo tayari kuhubiri, ataingia kanisani, ataleta barua
After those ones that outlived the apostles, Polycarp, Ignatius were the direct disciples of John the Beloved. And he was the last person to die among the disciples. Am I correct? Among the apostles. After those ones, from that time until John Wesley, no preacher has risen up to stand on sanctification and holiness. No preacher. So, John Fletcher, John Wesley. John Fletcher was a minister under John Wesley. And John Wesley thought that John Fletcher was going to outlive him and he was going to hand over Methodist to John Fletcher. Unfortunately, John Fletcher died before Wesley died.
John Fletcher alikuwa chini ya John Wesley. Na John Wesley alifikiria kwamba John Fletcher atachukulia ile injili baada yake kufa, lakini bahati mbaya John Fletcher akafa kabla ya John Wesley.
And she will wait. She will come in and stand in the church and say, hey, listen. These are the letters of the girlfriends of this man who claimed he preaches holiness.
Mke wake ataingia kanisani wakati mume wake John Wesley ako tayari kuhubiri, ataingia na barua ambazo mume wake aliandikiwa na wasichana muda mrefu. Ataingia na kuinua mikono na kupiga kelele na kuonyesha hizo barua.
She will slap him.
Atakuja mpiga atampiga ngumi, atampiga teke,
She will box him. She will kick him. She will do anything but good.
atafanya chochote kwa ajili kwa mume wake.
By the grace of God, John Wesley never one day slap her back.
Kwa neema ya Kristo, John Wesley hakumchapa hata siku moja.
If I slap this woman,
Nikimchapa huyu mwanamke,
sanctification will not be true.
utakaso utaondoka na hautakuwa kweli.
If I slap this woman,
Nikimchapa huyu mwanamke, hakuna mtu ataniamini.
nobody will believe holiness. If I retaliate and I live in animosity with this woman, the holiness is not true.
Nikigeuka kulipiza kisasi, utakatifu hautakuwepo.
He continued until the woman died.
Aliendelea mpaka yule mwanamke alipokufa.
Today,
Leo
John Wesley stands out.
John Wesley anasimama kama kielelezo.
So when you say you are in holiness and you don't read the writings of John Wesley, I don't know where, you may only go on externalism of holiness.
Kama
The true life, the expectation of the Spirit of God on you, in your inner life and your devotion to God. You know, when you talk to some brethren, they will say, show me in the Bible. Where is this in the Bible? Come.
utaongea na ndugu wengine watakwambia nionyeshe kwa Biblia iko wapi.
Bible doesn't contain everything. Bible does not contain everything.
Biblia haina kila kitu ndani.
So, read these books.
Soma vitabu hizi.
Read about them.
Soma kuvihusu.
I read about them.
Nimezisoma na ninazisoma.
There is no week I don't read about John Wesley.
Hakuna wiki moja inapita bila mimi kusoma kuhusu John Wesley.
No single week.
Hakuna wiki hata moja.
Hear me very well. There is no single week in recent past years, at least 10 years ago, there is no single week I don't read about John Wesley. I don't read the writing. Where am I drawing my inspiration from? Iron sharpen iron.
Chuma unoa chuma. Kama miaka 10 iliyopita hakuna wiki inayopita bila kusoma vitabu vya John Wesley.
Iron sharpen iron. There's no aspect of holiness that John Wesley did not cover. From jewelry to dressing, to wedding, to comportment, to the life of a minister, to the life of a church.
Hakuna hali yoyote,
There is no aspect of holiness that John Wesley did not cover, that he didn't talk about, that he didn't address.
hakuna kipengele chochote cha utakatifu ambacho John Wesley aliacha nyuma.
Read.
Soma.
Make him your mentor.
Mfanye kama mwalimu wako.
Be his follower.
Mfuate, fanyika mfuasi wake.
He followed God until he entered heaven.
Alimfuata Mungu mpaka alipoingia mbinguni.
John Wesley is in heaven.
John Wesley yuko mbinguni.
He was so sick that when he was dying,
Alikuwa mgonjwa sana alipokuwa anakufa.
the disciples gathered around him
Wanafunzi wakamzunguka,
and said, what are your last words?
wakamuuliza neno lako la mwisho.
He looked up
Akatazama juu.
He smiled. He raised his hands and said, the Lord is good.
Aliangalia juu, akainua mkono wake na akasema, Bwana ni mwema.
The Lord is good.
Bwana ni mwema.
And he gave out the ghost.
Na akaenda.
What is more peaceful than this? What's more peaceful than this?
Ni nini ambacho kina amani zaidi ya hiki?
He said, the Lord is good.
Kusema Bwana ni mwema.
God is good.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu ni mwema.
When you get to heaven and you see the glory of that kingdom,
Ukifika mbinguni na uone utukufu wa ufalme ule,
the righteousness of that kingdom, the joy in that kingdom, the love in that kingdom,
utakatifu wa ufalme ule, furaha katika ufalme ule, upendo katika ufalme ule,
the world will smell dirty before you.
dunia hii itakuwa na harufu mbaya mbele zako.
Will God not be good to you?
Je, Mungu hatakuwa mwema kwako?
Sister Lillian, God is good. We shall be in heaven.
Tutafika mbinguni.
Pastor Silas, we'll be in heaven. And I will shake you. And I will hug you. I said, the Lord is good.
Tutafika mbinguni.
We finally made it to this kingdom.
Amen.
This is heaven. Rise on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Rise on your feet. The Lord is good. Bro Mickman, come and lead us in prayer. The Lord is good.
Bwana ni mwema.
You need this sanctification. You need this purity.
Tunahitaji usafi huu.
You need this righteousness.
Tunahitaji utakatifu huu.
You need this lifestyle.
Tunahitaji maisha haya.
Pray about it.
Omba kwa ajili ya hili.
This world is vanity.
Dunia hii haina maana.
I've traveled to quite some places in the world preaching.
Nimetembea sehemu nyingi duniani nikihubiri.
I've seen Europe, I've seen America, I've seen other parts of the world.
Ameona Europa, ameona Marekani na sehemu zingine.
I've seen how Africa looks like too. I've seen Africa too.
Ameona Afrika pia.
And I've reached one conclusion.
Na nimefikia hitimisho moja.
The world is vanity.
Dunia hii ni bure tu.
This world.
Dunia hii.
Don't be carried away.
Usibebwe na ulimwengu huu.
Don't be carried away by false prophets.
Usibebwe na manabii wa uongo.
Don't be carried away by the things preachers of today tells you.
Usibebwe na vitu wahubiri wa leo hii wanatuambia.
They deceive you.
Wanakudanganya.
When you close your eyes in death,
Utakapofunga macho yako katika mauti,
you will know this world is vanity.
utajua dunia hii ni bure.
What matters?
Kinachojalisha,
Have I made it?
je, nimefika, nimefanikiwa kufika mbinguni?
My father, John Wesley, is in eternity with Jesus.
Baba John Wesley yuko mbinguni na Bwana
He's my mentor.
ni mwalimu wake.
I read about him every week
Nasoma vitabu zake kila wiki
to sharpen my conviction,
ili kuendelea kuamini,
to strengthen my conviction, to strengthen my resolve,
kujitia nguvu, kujitia nguvu,
to maintain this life and ministry of holiness.
kudumisha maisha haya na huduma ya utakatifu.
I want to see you in heaven.
Napenda nikuone mbinguni.
I want to see you in heaven.
Napenda nikuone mbinguni.
The Lord is good.
Bwana ni mwema.
Can you close your eyes and cry to God this morning?
Funga macho yako mlilie Bwana jioni ya leo.
This afternoon, close your eyes and cry to God.
Funga macho yako mlilie Bwana.
Look at your life.
Angalia maisha yako.
Are you a sanctified believer?
Je, umetakaswa?
Can you say these signs, these symptoms of sanctification?